Tutakujifunza kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa kwanza mpaka wa 5. Jambo la saba ndio ile ambayo tutakuja kuliongelea kwa kina sasa. Usinipunguzie mwendo. Usinipunguzie mwendo. Katika hii usinipunguzie mwendo tunaweza kujifunza thamani ama nguvu ya ukarimu na kujitoa kikamilifu kwa Bwana. Usinipunguzie mwendo kwenye mabano. Thamani ama nguvu ya ukarimu na kujitoa kikamilifu kwa Bwana. Hallelujah. Yeah. Thamani ama nguvu ya ukarimu na kujitoa kikamilifu kwa Bwana. Ukarimu una thamani. Kujitoa kikamilifu kwa Bwana kuna thamani. Kuna nguvu ya Mungu katika ukarimu. Kuna nguvu ya Mungu ya kumsaidia mtu anapojitoa kikamilifu kwa Bwana. Hallelujah. Okay. Sasa hapa nafikiri wangu anahitaji kunisaidia ili tuweze kwenda vizuri hapa sasa, maana hii tunahitaji kuisoma, maana ndicho kichwa cha somo cha mwaka huu. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka wa 36. Wafalme wa Pili 4:8 mpaka 36, nasoma kwa msaada wa Bwana. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula ikiwa ni. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi ninaona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tuweke kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja alipofika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, akamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Amen. Usinipunguzie mwendo mpaka nikwambie, si ndio? Sasa hii usinipunguzie mwendo inaanzia hapa, rafiki zangu. Anayezungumziwa katika hii usinipunguzie mwendo ni mtu mwenye sifa zifuatazo. Kwanza ni mwanamke mwenye cheo, sio mwanamke wa kawaida. Ni kama dokta alafu kwa juu tena kidogo zaidi ya dokta. Cheo kwa neno la Kiebrania ni greatest, kwa Kiswahili ni mkuu, ni mtu mkuu, ni mwanamke mkuu. Wanawake wanakuwa mawaziri, wanakuwa rais, wanakuwa wabunge. Kwa alikuwa ni mwanamke wa status ya juu, the greatest Lord kwa maana ya Bwana, Lord maana ile unasema mheshimiwa, yani boss. Lakini alikuwa ni elder. Na tafsiri ya ile neno cheo kutoka kwenye Biblia ya Kiebrania ni greatest woman, Lord, kama bwana, kama mkuu ambaye ana watu chini yake. Ni elder. Elder ni kiongozi. Lakini elder inakuwa na nguvu fulani kwamba kiongozi, bwana anakishaitwa kiongozi mwenye hekima fulani, aliyeko juu, anayefuatwa kwa mashauri na aliyeko na watu chini yake. Lakini tafsiri nyingine ni might. Ni mwanamke mwenye uwezo.
Haleluya. Huyu ndio mwanamke tunayemzungumzia ambaye alisema hili neno, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Sasa huyu mwanamke sasa alikuwa na mume, na mume wake inaonekana alikuwa mama pochi anayo mama baba. Ingekuwa leo sasa hivi huyu mwanaume angeimba cha moto angekiona. Sasa huyu mama pochi ndefu, sio pochi tu, ni mheshimiwa, ana heshima zote huko, ana mamlaka, lakini ana sifa moja, ni mnyenyekevu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ana upendo, ni mkarimu. Unyenyekevu wake tunauona wapi? Ameona watumishi wanapita hapo nje kwake kila siku kwenye njia wanapita. Ana pesa, ana cheo. Mwanamke kama huyu ukifuatilia nyumba zote hapo nyumbani yeye amejenga. Huyu mwanamke eti akaenda akamwambia mume wake, sasa mume wangu jamani, mume wangu mpenzi dia. Lazima kuna swaga aliingia nazo, unajua? Sio aliendaenda tu. Kuna staili ambayo ukienda nayo kwa mwanaume atasema ndio, hata kama hicho kitu hakifai. Na kuna namna ukienda kwa mwanaume atasema hapana, hata kama hicho kitu kitamfaidisha kiasi gani. Kwa hiyo mama inaonekana alienda na ile staili ambayo mume alijisikia. Akajiona kwamba mimi ni kidume, mimi ndo nimetoa ruhusa. Anamwambia tujenge. Lakini huyu mama anajua kabisa hela yote nitatoa mimi. Unaelewa lakini mama? Ungekuwa ni wewe ungeenda kuomba ruhusa au ungesema nimeona ninunue tu pikipiki, nimemnunulia mwinjilisti pikipiki. Mpaka mume wako aje aelewe kwamba hiyo pikipiki ni sadaka na hamna kitu kingine mwinjilisti anakupa. Sina uhakika kama umenielewa. Umefanya kitu kizuri na umeongozwa na Roho mpaka umnunulie mtumishi pikipiki. Hakika ni Roho Mungu amekusemesha, kwa sababu huwezi kufanya kitu cha gharama hivyo kama sio Mungu amekusemesha. Umeenda huko umenunua pikipiki yako umemkabidhi, au hujamkabidhi, unamwambia Baba John, niliwaza nikaona mwinjilisti anateseka sana, kwa hiyo nimenunulia pikipiki, nafikiri wataiweka wakfu Jumapili. Sasa wanaume, hekima ya wanaume wanasema, hongera bwana. Aisee, kazi nzuri bwana. Alafu kichwa kinaanza. Huyu itakuwa pikipiki, alafu mbona mwinjilisti anakuja kufanya uinjilisti sana hapa nyumbani? Ina maana usharika mzima ni hii nyumba tu, mbona anakujaga hapa sana? Hapo jambo la baraka umefanya, lakini ushamtengenezea mwinjilisti tatizo Ushatengenezea usharika tatizo kubwa.
Kubwa. Kubwa.
Ushajitengenezea wewe tatizo Matatizo, matatizo, matatizo.
kubwa.
Kikiumana, yani mchungaji napitishwa. Tangu nimetoa ile sadaka, ile sadaka imeleta vita. Shida sio sadaka, wala shida ni wewe, wewe ndio shida. Okay. Hekima ya mwanamke, usinipunguzie mwendo. Anajua nitajenga mimi. Anajua huyu mwanaume hana chochote cha kuniambia. Maana mimi ndio kifaru hapa nyumbani. Lakini baby, mume wangu jamani, unajua Hapa sema sasa hizi nyumba tutajenga nyumba, tutajaza nyumba kila mahali. Si ajabu akamwekea ngumu, afu asubuhi akamwambia lakini mjenge tu, tumjenge tu, hamna shida. Alafu nyumba ikijengwa pale baba anajisikia. Alafu taarifa ndio anaambiwa akatoe. Sasa yule mwanaume, unajua mwanaume ndio anaenda anamwambia bwana, mtumishi wa Bwana, tumefikiria sana na mama, tumeona tukujengeka nyumba.
Na mtumishi anajua hii ngoma hii ni huyu mwanamke amefanya. Na hata mume anajua huyu jamaa lazima anajua tu kwamba ni mke wangu amefanya. Lakini amani, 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 amani. Kila mtu ana furaha. Baba anajua huyu wanaume wangu uko pale pale, mwanamke anajua mimi mwanamke, mtumishi anajisikia furaha, amani inakuwepo. Amen. Alafu baraka zinakuja. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke alikuwa mnyenyekevu kwa staili hiyo, hakuinua mali zake, alimuinua mume wake katika nafasi yake. Akamweka kwenye heshima yake. Akashuka, mambo yakatendeka kwenye utaratibu bila kuvunja sheria. Fedha inaleta kiburi, fedha inaleta dharau, fedha inavunja sheria. Mtu anaamua tu kwamba hii shamba hapa nachukua kwa sababu ni mjane, hataweza kushindana na mimi mahakamani. Lakini watu wenye roho wa Bwana wanakanyaga zile pesa zao hivi, wanainua utu kwanza, wanainua, wanatembea kwenye kanuni na taratibu. Wamama ambao Mungu anawabariki sasa hivi, uchumi mkubwa uko mikononi mwa mama. Ukitaka kufurahia mali zako na baraka unazobarikiwa na Mungu, nyenyekea. Usijisahau. Usijisahau ukataka kuwa mwanaume, utateseka sana. Na utakemea mapepo, mapepo, mapepo. Na mnavyojua sasa hivi kutunza watumishi, hususan watumishi wa mahema. Jogoo linakamatwa linapelekwa kwa mtumishi, baba hajui. Ng'ombe inauzwa, pesa zinapelekwa kwa mtumishi, baba hajui. Na mtumishi hata umjui ni amekuja tu, katika jina la Yesu pokea. Kaulize wanawake wenzako walikuwa na pesa, wakutana na watumishi, watumishi wenye roho ya Mungu, sio wa kuigiza, wenye roho ya Mungu. Lakini walipotaka kuwatendea wema, walitanguliza heshima ya baba. Kwa sababu baba ni kichwa. Sijui kama unanielewa. Usiponielewa leo utanielewa wiki ijayo. Usiponielewa wiki ijayo utanielewa mwezi ujao. Usiponielewa mwezi ujao, saa kimeumana utanikumbuka. Okay, kwa hiyo mama alikuwa ni mnyenyekevu moja. Lakini mbili, alikuwa na ile roho ya ukarimu. Anasema tujenge nyumba, tuweke kiti, tuweke meza, tuweke na taa, huyu mtumishi ya usisahau. Na yule mwanamke wa Sarepta alikuwa mkarimu, akasaidiwa, akaepukana na njaa. Tunakumbuka? Asa huyu mama inaonekana aidha alikuwa mkarimu kuliko mume wake, au mume wake alikuwa na changamoto ya kitu inaitwa inferiority complex. Labda mume wake aliliona hilo jambo tangu muda, lakini kwa sababu pesa zinamilikiwa na mama hakuweza kuliinitiate yeye. Kwa mama akambeba mume wake katika udhaifu wake huo. Sasa mama mzuri anataka kufanikiwa, kitu kinachoweza kupunguzia mwendo wa mafanikio yako ni hicho kiburi cha pesa. Nimesema, nimetoa mfano wa pikipiki ya mwinjilisti. Umeitoa vizuri kwa moyo wa kupenda, kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Lakini kwa sababu pesa zimekufanya kiburi mpaka unasahau mamlaka ya mume wako, hiyo pikipiki itakufanya hutanunua tena pikipiki nyingine. Kanisani utaacha kwenda. Mwinjilisti hata kanyaga tena hapo kwako. Kwa nini? Kwa sababu umeifanya katika kiburi. Kwa utapunguzwa na sadaka utatoa tena, kwa sababu hiyo sadaka umeitoa imekuletea shida. Kwa hiyo utarudi nyuma katika kutumikia Mungu, utarudi nyuma kiroho, utarudi nyuma kimaendeleo, utarudi nyuma pia kimahusiano, na mchepuko utaingia kwenye nyumba yako kwa sababu tu hiyo. Si mnajua migongano ikishatokea, kila mtu anaamua sasa apate wapi furaha, kwa sababu hawezi kufurahia tena kwa sababu hamuelewani, msikilizani. Kwa hiyo tayari tutakuwa tumefungua milango ya matatizo. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Kupunguziwa mwendo sio lazima mtu akuwekeze ili upite hapo mbele. Kuna vitabia tabia tu, ukigusa unyenyekevu tu spidi yako inaweza ikapungua ya maendeleo. Haleluya. Kwa hiyo kitu cha tatu ambacho yule mwanamke alikuwa nacho, alikuwa ni mwanamke mnyenyekevu. Lakini cha tatu alikuwa ni mwanamke mcha Mungu. Bwana apewe sifa. Asingeweza kutunza watumishi kama asingekuwa mcha Mungu. Mcha Mungu maana yake anayemwogopa Mungu, mwenye hofu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kitu Kingine cha ngapi?
Cha nane.
Cha nane. Nimesema unyenyekevu, ukarimu, mcha Mungu, cheo. Naenda cha tano.
Cha tano katika hiyo saba.
Cha tano katika sifa za huyu mwanamke anayesema usinipunguzie mwendo. Tuko namba 8, lakini namba 8 ina vipengele. Namba 8, usinipunguzie mwendo. Asa usinipunguzie mwendo ni neno lilotoka katika kinywa cha mwanamke mwenye hizi sifa. Sifa ya kwanza hiyo kama nilivyosema, mcha Mungu, mkarimu, mnyenyekevu na nini? Haya. Cha tano, sifa za tano huyu mwanamke. Alijua kujitoa kwa moyo bila kukata tamaa. Alijali na kujitoa kwa moyo bila kukata tamaa. Mstari wa 20, Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 20. Biblia inasema, Roho Mtakatifu anisaidie. Naomba ibaki hivyo afu nitaenda kuisemea kule mbele. Kwa hiyo mama alikuwa ni mtu anayejali na kujitoa kwa moyo bila kukata tamaa. Sifa ya sita aliyokuwa nayo mama, alikuwa ni mwenye imani ambayo imani yake ilikuwa inashambuliwa na hofu, mashaka na kusitasita. Alikuwa na imani ndio, lakini imani yake ilikuwa inashambuliwa mara nyingine, alikuwa na hofu, alikuwa na mashaka na kusitasita. Sifa nyingine aliyokuwa nayo mama ya saba, nafikiri itakuwa ni ya mwisho, alikuwa ni mwanamke msiri lakini asiyekiri kushindwa. Alikuwa ni msiri, alikuwa ni mtu anayejua kutunza mambo yake kifuani, lakini alikuwa si mwepesi wa kukiri kushindwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema Elisha aliuliza, utendewe nini? Mstari ule wa 13, mstari wa 13 unasema akamwambia, sema naye, tazama umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Maanake Elisha alimjaribu kwamba je, unatamani kupandishwa cheo zaidi ya hapo ili tuseme neno mfalme akupandishe cheo au amiri jeshi akupandishe cheo? Lakini yule mwanamke alijibu majibu yake, akasema, yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema basi atendewe nini? Unaona huyu mama hataki kujieleza. Anasema mimi nakaa mwenyewe. Maana hataki kusema sina mtoto. Ana imani lakini ana mashaka kwamba sasa na umri huu mimi niseme sina mtoto, si najisumbua tu hapa. Kwa hiyo huyu mama alikuwa haoni kitu chochote cha thamani kwenye maisha yake. Huyu ananiambia nipate cheo. Cheo cha nini wakati sina mtoto? Natafuta nini tena? Hebu niache tu bwana, mimi niko zangu mwenyewe. Mtumishi wewe nenda tu, nimefanya bure. Kweli mama alikuwa hatazamii chochote. Ukifuatilia majibu ya huyu mama na mwelekeo wa mama, huyu mama alikuwa hatazamii chochote. Kwani kwa sababu hana shida ya hela, pesa anazo. Cheo hataki tena, hataki chochote kwa sababu hana mrithi. Kwa hiyo unajua kuna vitu ukivikosa unakuta vingine hata utamani tena. Kwa hiyo ni kama tu alimjibu kwamba mtumishi, bwana nyewe mmeshakula, mmeshiba bwana, nyewe nendeni tu muwe na amani. Sasa yule kijakazi wa Elisha ambaye nafikiri ni Gehazi akamwambia Elisha, huyu mama inaonekana hana mtoto. Yule mama hakusema sina mtoto kwa sababu mazingira yanaonyesha kwamba hapa ninajisumbua. Nikisema sina mtoto huyu na huyu mzee haiwezekani. Kwa siwezi kutaka kitu ambacho ni ngumu kukipata. Basi kwa kuwa Mungu anaongea, wapendwa watu wa Mungu, tukimtumikia Mungu, tukifanya ukarimu, tukiwanyenyekea, tukimcha Mungu kwa moyo wote, kuna vitu hata tusipoomba Mungu atasema mama fulani ana shida hii, atendewe. Haleluya. Mbingu zitatutendea saa nyingine hata kile tusichoomba. Biblia inasema itakuwa kabla hamjaomba neno lolote nitalifanya, na mkiwa katika kunena nitasikia.
Amen.
Kwa hiyo Gehazi na Elia wakaona huyu ni mama aliyekata tamaa, kwa hiyo sisi hatufanani naye.
Basi mama njoo. Tumekuambia useme chochote, hujasema, unasema eti kwamba uko hauna mtu huko nyumbani. Kwa mwakani kipindi kama hicho utapakata mtoto. Yule mama akamwambia, hebu msinidanganye. Sasa kwa sababu alikuwa na hekima, akayapamba yale maneno. Unajua ingekuwa ni mwanamke wa leo, wanawake ambao hawajafundwa vizuri, angesema, hebu mtumishi nenda bwana. Angemjibu jibu ambalo sio zuri. Lakini akamwambia hivi, mstari wa 16. Akasema, mstari wa 17. Yule mwanamke mstari wa 16 akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Mwanamke akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Anamwambia hiki kitu haiwezekani bwana, acha kunidanganya. Kwa sababu kibiolojia nafikiri miaka 45 ni ngapi? Sisi tulifundishwa sijui ni biolojia ya shule ya msingi, kama sio ya msingi ni ya sekondari, wanasema miaka 45 ni mwisho wa mwanamke kuzaa, na akizaa anaweza kuzaa mtoto mwenye utindio wa mgongo au mwenye tatizo la kiakili. Sina kumbukumbu nzuri, lakini mtu anajua kama ni miaka 45 au ni ngapi. Hata 50. Kwa sababu mama alishapiga 50 na zaidi, yuko huko mbali. Kwa hiyo kitu haiwezekani. Lakini kwa sababu ya ukarimu na kitu alichofanya kwa watumishi wa Mungu, alipakata kama alivyoambiwa. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tukumbuke Elisha aliulizwa unataka nini? Akasema nataka upako ulioko juu yako maradufu. Eliya akamjibuje? Umetaka neno gumu sana. Ili ulichokitaka ni kigumu. Biblia inasema Mungu kwenye Yeremia nafikiri 32 kama sikosei. Mungu umeumba mbingu na nchi. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Haleluya. Amen. Sasa kama mama mnakata tamaa, ndio mnaanza hata kuhadisia watoto wenu wasiolewe. Maana wanaume sasa hivi ni kirambasi, hawafai. Lakini leo Roho Mungu atakuuliza kwamba Mungu, Yeremia 32:17, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa, hapana neno gumu usiloliweza. Haleluya. Amen. Mstari wa 26 anasema, ndipo mstari wa 27, Yeremia 32:27. Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote isiloliweza? Majibu yake anatoa hapo kwenye 17. Mungu ameumba mbingu na nchi na vitu vyote. Hakuna gumu asiloliweza. Sasa huyu mama alikata tamaa. Lakini kumbe hata wakati tumekata tamaa, mbingu zinaweza kushughulika na mambo yetu yale ambayo yametushinda. Haleluya. Amen. Na ndivyo Mungu anataka kwenye hii semina. Usinipunguzie mwendo. Umri wangu usinipunguzie mwendo. Hata kama nimezeeka bado kuna mambo nitaona Mungu akiyatimiza ndani ya hii familia. Haleluya. Amen. Kwa usiruhusu hali halisi, maneno ya madaktari, magumu unaona kwenye familia yakakuvunja moyo kiasi cha kuona kama ni uongo, eh? Unajua inafika mahali tunahubiri hivi, unahubiri mpaka povu linakutoka, lakini unaowahubiria wanaona kama hizi ni sound tu. Haingii. Moyo umekata tamaa, haingii. Hakiingii tena. Mapito mtu aliyopitia, maumivu ambayo mtu yuko nayo, matukano, mateso, mapito yanamfanya mwanamke anaona sasa hata ya mahubiri ni uongo tu. Lakini unaona hata ni uongo ni unajua tafsiri ya uzinzi. Uzinzi ni kuchanganya madhabahu kutokana na Biblia. Yaani leo kwa madhabahu hii, kesho madhabahu ile, kesho madhabahu ile, kesho kwa madhabahu ile, wewe ni mzinzi. Maana kila madhabahu unaendea kwa Bwana. Hujanielewa. Si ndio? Kwa Bwana Karumanzira, kwa Bwana TPC pale, kwa Bwana wapi kule? Msitu wa Tembo, kwa Bwana wapi, kwa Bwana Mizimu. Kule ni Bwana. Kwa ukienda unaenda kuabudu kwa Bwana, na hapa ni kwa Bwana Mungu. Kwa kila unapoenda ni kwa Bwana. Halafu wewe ndio Bibi harusi. Kwa hiyo unachepuka. Sasa kwa unapoenda leo umeenda kuombewa pale, leo umeenda pale, umepakwa mafuta mpaka sehemu ambazo pengine usingeruhusu mtu akupake, amekupaka, amekupaka pale, amekupaka pale, na chumvi umekula kula kidogo nini, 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 nini. Alafu hujapona au hujapata nafuu yoyote, nini kinatokea? Unakata tamaa. Nikija hapa nikwambia Mungu anaweza, Mungu yupi sasa? Nimepakwa mafuta. Kwa hiyo ili kutangatanga, ile kukosa msimamo kunaongeza maumivu. Mwanamke yoyote mwenye akili timamu ambaye ni mzinzi, huu uzinzi wa kawaida, huwa ana maumivu makali sana. Kwa sababu saa amekaa hivi, Roho wa Mungu akianza kufanya naye tathmini, anaanza kusema hivi, mimi mwanamke aina gani? Mpaka na kale katoto. Mpaka sauti kinatoka sometimes. Au nielewi, sijui kama unanielewa. Kuna saa mwanamke anachanganyikiwa anapojitathmini mambo anayofanya. Sikiliza nikwambie kitu. Hakuna mtu muovu anayefurahia uovu wake. Uovu ni kifungo. Na kile kifungo kinapokuachia kidogo, akili yako inarudi, unapata na muda wa kujitathmini. Unapojitathmini, maumivu yanakuja. Maumivu yanakuja. Maumivu yanaweza kupeleka kunywa pombe au kufanya kituko chochote cha kuzidi kukuharibu nafsi. Sasa unapopita kwenye nyakati kama hizo, unakuja tena hapa, mchungaji amekuandalia semina. Sasa hivi sio kuhubiriwa, unamwangalia tu mtumishi hivi kwa kichwani unahesabu vitu vyako vingine tofauti hata uelewi. Kwa nini umekata tamaa? Kwa nini umekata tamaa? Umekuwa corrupted, umeshavurugwa na moyo na majeraha. Sasa huyu mwanamke naye alikata tamaa. Akasema usinidanganye bwana. Kwa nini? Inawezekana huyu mwanamke alishaombewa na watu wengi. Ya labda. Si kwani nabii ilikuwa ni Elisha tu? Kulikuwa kuna manabii wengi, inawezekana manabii wengi walimwambia utazaa, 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 utazaa. Huyu naye pengine angemwambia mtumishi, ungejua wewe ni wa 25. Na wengine hivi hivi walikula pesa zangu wakaniambia hivyo hivyo. Ni kawaida yenu nyinyi manabii, mkishashiba mnaanza kutoa unabii ambao haupo. Inawezekana. Haiwezekani aseme unamdanganya, aishadanganywa. Kwa nini aseme unadanganya? Inawezekana ashaambiwa. Na kama aliambiwa hakudanganya. Aliambiwa kweli, lakini saa ya Bwana iko wapi? Lakini kwa sababu anaona kama anadanganya. Na wewe rafiki yangu, sijui kama unatembea kwenye nyakati gani. Unatembea kwenye nyakati za kuona kama unadanganywa, kama kanisa hakuna tena, kama mchungaji hakuna tena, kama hizo nyakati zinakuja sometime, wakati mwingine zinakuja. Usinipunguzie mwendo. Hata kama umeahidiwa kitu hakijatokea, usisahau pale mwanzo nimekuambia kuna watu walikufa vile vitu vikatokea baada ya wao kufa. Kwa hiyo wewe endelea kuamini, pokea neno la Mungu. Kaa kwa kutulia, usihangaike sana, usije ukaumizwa katikati ya mahangaiko yako. Hallelujah. Amen. Oh, Roho Mtakatifu ni mwema. Kwa hiyo basi huyu mama tumesema alikuwa ni msiri. Kwa ndio maana hakusema shida yake. Hakusema shida yake. Anaambiwa shida ya mtoto hakusema. Amekaa tu kwa ku. Sasa rafiki zangu wazuri katika Bwana, huyu mama pia alikuwa na hiyo changamoto ya kukata tamaa kama tulivyoona. Lakini tuje sasa kwenye ile neno usinipunguzie mwendo limekujaje kujaje. Roho Mtakatifu nisaidie. Biblia inasema si ameshapata mtoto. Rafiki zangu, kitu mjue, baraka inapokuja shetani akaagi pale. Anifuatilie ile baraka. Sasa kitakachokusaidia ni connection yako na source ya baraka. Unapopata baraka ulikuwa kwa Mungu, Mungu atakuwepo kuilinda ile baraka. Unapokuwa kwa Mungu alafu baraka ikaja ukamwacha Mungu, umeshajitenga na chanzo cha ile baraka. Kwa hiyo baraka yako itakaposhambuliwa utakuwa kwenye wakati mgumu.
Mstari wa 18 Biblia inasema hivi: hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kumwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mama yake akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtumishi wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtumishi wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe twende mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule anakuja, yule kule. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Ngoja nirudie. Nini kinapeleka huyu mama huko? Mtoto amekufa, si ndio? Akaulizwa, hujambo? Moja, wewe hujambo? Mumeo hajambo? Mtoto hajambo? Akasema, alisema hajambo, akajibu hawajambo, yani ni shwari. Aya. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu Gehazi, akamkaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliona mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Yule mama anarudia ile neno la kwanza kwamba mimi nikwambia unanidanganya, nikwambia unanidanganya. Yaani anamwambia hata pamoja na nilikuwa nilijifungua hichi kitu nilijua hakitadumu kwa sababu ya umri wangu, na kimekuwa kama nilivyoona. Huyu mama aliposema usinidanganye, inawezekana kwenye akili yake alikuwa anasema hivi, siwezi kuzaa, na hata kama nikizaa sasa mimi nije nizae mtoto mwenye utindio wa mgongo, nije nizae mtoto sijui afu afe kabla ya wakati. Kwa yule mama inaonekana mtoto kufa hakikumshangaza. Inawezekana akili yake ilimwambia kutokana na umri wangu mtoto hawezi kuishi muda mrefu. Mama mwambie Elisha, si nikwambie usinidanganye. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno ukachukue fimbo yangu. Okay. Acha tutaendelea nayo lakini tuongee kidogo. Bwana apewe sifa. Amen. Hata hapa kuna kitu cha kujifunza kwa mwanamke. Cha kwanza, tumeshaongea mambo mengi. Inaweza ikawa sifa labda ya nani? Huyu mwanamke ni mvumilivu. Kwa sababu inaonekana alikuwa na mwanaume ambaye sio. Huyu mume wake anaonekana ni mwanaume ambaye hajali. Ni mwanaume asiyejali, mzembe asiyejali.
Mzee.
Alafu ni mzee. Mama ameongea vizuri. Okay, mama ni kama amemtetea kwamba hajali kwa sababu hata umri wake inaonekana kichwa, unajua vichwa vya wanaume vinapoteza network mapema. Kwa hiyo sasa wewe utajiuliza kwamba wanaume sasa kitoto kinajarishia, hataki mazoea nacho. Sasa sijui kinalialia, hebu peleka kule kwa mama. Kikifaa kutembea tembea nacho hivi. Jembe langu hili bwana. Anataka kwenda nako dukani, akifika hapo anaoshea wenzake hapo, akishaagiza bia yake anambia wewe tufai kunywa bia, chukua soda nenda nyumbani. Ameenda huko dukani ameenda nacho cha nini? Kwenda kuoshea wenzake. Lakini hajui kama pale leba pana shughuli. Hajui kazi ya miezi 9. Hajui gharama ya kupanguza nepi. Lakini kakiwa ka mtu anaringa nako. Kakipata tena hela ndio yuko hapo nyuma hivi. Na kujivuna jembe langu jembe langu. Sijawahi kusikia kweli. Mama anasema sijui mtoto fulani jembe langu sijui ni nani. Sijawahi kusikia. Lakini wanaume wanasema ile ni jembe langu, aisee una jembe. Hey, hey. Una kifaru. Asa huyu baba Anaenda naye. Anaona masifa, anajisikia raha. Lakini kalipomwambia kichwa kinauma. Hivi mmenisikiza nikisoma? Kakamwambia kichwa, kichwa, baba kichwa, baba kichwa. Hebu aseme pelekeni mama bwana. Kwenye shida nenda kwa mama. Ukiwa uko vizuri njoo tuko pamoja. Kwa hiyo haya tunayoyaona ya kwanza zamani. Sio ya leo. Hakuna jipya chini ya jua. Lakini tunajifunza kwa mama wenzetu. Walifanyaje? Kuna mama mwingine anaweza akaanza kutukana na mume wake hapo. Lakini kwa nini una react vibaya? Pengine hujui. Ukitaka kuishi kwa raha, ujue wanaume wote wako hivyo. Kwa hiyo isikupe shida unapoona anafanya hivyo. Wewe jipange utakabilianaje na hiyo hali. Na kwa nini wako hivyo? Ndio Mungu amewaumba hivyo. Ndio Mungu amewaumba hivyo. Kwa sasa kuna vitu vingine huwezi lazimisha maji yapande mlima. Kwa hiyo kuna mambo mengine inabidi uyajue kwa huyu, ubebane nayo, uende nayo kwa kuvumiliana hivyo hivyo ili maisha yaende. Sasa mama mtoto amekuja, anafanyaje? Kakesha naye. Si anasema lala hapa kwenye magoti. Tafsiri yake alimpakata. Alimpakata akifanyaje? Pengine alikuwa anaomba, mwanangu jamani, kwa jina la Yesu. Sasa sijui kwa kuna jina la kwa jina la Yesu kipi ndio sijui. Lakini kuna style alikuwa anaomba lazima. Mtoto wangu atakufa, mtoto wangu atakufa. Hebu leteni maji tena, maji. Hebu leteni kitambaa sijui na maji baridi. Kanda, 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 kanda. Baba yuko wapi? Na kama amelala ukuta unaomba kwa sauti tena ni kiramba singine. Wewe mama nani? Namwombea mtoto. Kama unamwombea mtoto bwana, hebu uende kule sebuleni au unaenda kanisani. Aza, kama una hekima ya Mungu ya kuyatambua hayo na kujua namna ya kubebana nayo, nini kinatokea? Unachafukwa. Na ukichafukwa hapo tayari kinaharibika zaidi. Kinaharibika zaidi. Lakini huyu mama alijua, hakuzozana na mume wake, alipambana na jambo lake na mtoto akafa. Mtoto alipokufa mama hakupiga kelele. Alikuwa na agano na Mungu. Mchungaji amesoma hapa 50 mstari wa 5. Nikusanyieni, Zaburi 55. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Mstari wa 15 kama sikosei. Ukaniite siku ya mateso nami nitakutukuza. Acha tusome rafiki yangu. Biblia na mchungaji alitusomea kama unakumbuka ule mstari wa ufunguzi. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Mstari wa 15. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anawaita watu waje wafanye agano na yeye, wale mma na yeye, wafunge patano na yeye. Kwa nini? Kwa kutumia sadaka. Itabaki mpaka siku ya mateso tutakutana. Haleluya. Toa hii sadaka. Siku ya mateso ita. Nikikumbuka hii sadaka nitakutukuza. Yule mama alikuwa na hiyo hekima. Msiba umekuja. Akasema hakuna msiba hapa. Si nina agano. Si kuna kile chumba. Si nilikijenga kwa hela. Si alilala mtumishi wa Mungu pale. Si alinitabiria. Alafu Mungu si unasema saa ya mateso nikuite, mateso yameshakuja. Akalaza pale kwenye kile kitanda. Akasema angalia, hekima inarudi pale pale. Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Huyu mwanaume kisirani hivi kweli hajui hata mtoto amekufa, yuko anakoroma tu. Utamuaga? Wewe kabisa. Lakini mama hajasahau kanuni. Mama hajasahau alivyofundwa na mama yake. Sijui kama wewe bibi yako amekufunda. Mama hajasahau alivyofundwa kwenye sheria. Kweli kitu ishatokea. Siwezi kuondoka hapa bila ruhusa ya baba. Mungu naomba tu huyu mwanaume anielewe. Baba nani? Nataka kwenda kidogo kwa mtumishi. Mtumishi? Tangu lini leo ikawa siku ya kumuona mtumishi? Leo sio Sabato.
Leo alimwambiaje? Alimwambia sijui leo sio Sabato, leo sio mwandamo wa mwezi. Alafu wewe na huyu mtumishi kuna nini tangu amekuja hapa mara tumjengee? Najaribu kukufikirisha kwamba sio jambo rahisi. Sasa yule mama akakumbuka kanuni na akasimama na imani yake, akamwambia Mungu, naomba unipe kibali huyu mwanaume asiniwekee usiku. Mwanaume akamwambia kwa shingo upande na kwa maneno mengi. Haya ni maneno aliyoandikwa. Inawezekana aliongea maneno mengi zaidi ya kumkwaza. Huko kichwani yule mama anasema, ili mwanaume ningejua tu mtoto ameshakufa, ni ile ongeongea tu. Lakini akayaficha hayo, akamwambia Mungu nisaidie nisiyaseme haya. Ambapo wewe usipokuwa na neema unaanza kuropoka hapo. Yaani unakoroma mtoto ameshakufa, hebu mimi naenda zangu kwa mtumishi. Unajua anasemaje? Umemuua mtoto. Umemuua. Mbona alitoka shambani tulikuwa naye kwani mzima? Mwanaume yoyote ukimwendea kwa staili ya shari, anageuza kibao kilale kwako. Lazima kukuzie kibao. Yaani kesi inakuangukia. Na jinsi ambavyo hizi mahakama za Kiafrika ambavyo hazina huruma na mwanamke. Mkiweka kwenye hicho kikao cha ukoo hapo,
Utashindwa tu.
kesi inamwangukia mwanaume, unaona kabisa ile kesi limemlemea hivi. Alafu nashangaa hicho kizee kinasema, lakini na wewe mama nani? Wewe ulikuwa wapi saa yote hii? Unashangaa mama inageuza pap, inalala pap. Ndio hatima inaishia hapo. Na wataalamu wa kusuluhisha kesi wanasema ukitaka kesi iishe, hata siku moja usije ukaruhusu mwanaume akashinda.
Akashinda.
Amenielewa.
Akashindwa.
Yaani usije ukaruhusu kweli, hata kama mwanaume unaona ndio mwenye makosa, mtengeneze tu mazingira asije akatoka hapo akaonekana ameshindwa na mke wake. Kwa sababu akitoka hapo ikionekana ameshindwa, kule nyumbani kinaenda kuanza moto. Kwa hiyo mnapoona mume wako mmekaa naye kwenye kesi alafu anatoka kama vile yeye ni mshindi, sio kwamba yeye ni mshindi. Ni hekima za wazee wanasema ili huyu mama angalau kwa nyumbani akalale leo usingizi. Mtu yoyote anayesimamia kesi ya mwanamke na mwanaume wa Kiafrika akasema mwanamke ameshinda, wewe mwanaume ni mjinga kabisa, umekosea, huyo hajui kushughulika na kesi. Na hiyo kesi haijaisha, imeanza. Lakini ukiona mume wako amependelewa kidogo, sio kwamba wanakuchukia, wanakuhurumia. Usije ukaenda kuanzia kuchezea kichapo tena mmoja. Kwa hiyo akili za yule msuluhishi huko rohoni anasema kweli huyu mama ameshinda, lakini ili lijinga tuache tu tulipe tu ushindi, maana likirudi huko litaenda kuanzisha makelele upya. Ah, nilikuwa naongea nini? Kwa hiyo ukitaka mambo yawe shwari, wewe muinue tu. Unajua kabisa hili ni kichwa ngumu langu alielewi, lakini acha tunaenda naye hivyo hivyo. Biblia inasema enyi wanaume ishini na wake zenu kwa akili. Kwa nini Mungu hakusema wanaume ishini na wake zenu kwa akili? Kwa sababu akili Mungu aliweka juu ya wanawake, hata asipowaambia waitumie, wataitumia. Ipo akili ya kutosha. Iko akili ya kutosha kumcontrol mwanaume. Kwa hiyo Mungu alimwambia mwanaume kuwa makini, kwa sababu kuna kitu nimeweka kwenye huyu mwanamke kikubwa kuliko cha kwako. Kwa hiyo hichi cha kwako kidogo kitumie vizuri. Sijui kama mnanielewa vizuri. Wewe ukitoka nyumbani una watoto wawili, mmoja anaitwa Anna, mwingine anaitwa Esther. Ukamwambia Esther, mwanangu, naomba leo ubandike maharage afu utaona tutapika nini. Hivi juzi tumekula nini? Tulikula ugali. Basi ubandike maharage, kama nikichelewa kula uangalie kitu cha kupika. Afu mama kaenda kuoga zake hiyo akaishia. Hajarudia tena wala nini. Afu kuna huyu mwingine huyu sasa. Anamwambia Esther mwanangu eh. Kwanza anaanza ile saa ametoka tu shambani, ameweka tu jembe ni shambani na vile ameamka asubuhi. Leo mchana mbandike maharage. Eh. Anaenda shambani, leo mbandike maharage, anarudi leo mbandike maharage. Anatoka bana. Alafu ile saa pochi yake amefika hapo kichumini. Esther, nimesemaje? Nibandike maharage. Yaani anajua hili ni kichwa ngumu, nisipoliambia. Nitakuja hapa na nitakuta hicho kitu hakijabandikwa. Kwa hiyo Mungu anapomwambia mwanaume ishi na mke wako kwa akili, na hajamwambia mwanamke. Hivi unajua Kuna watoto ukitoka hapo nyumbani, kama wako nyumbani hata hausemi tunapika nini leo. Ukija tu unakuta amechuma majani ya boga, unashangaa ugali uko mezani. Na ukikaa huko vikoba huko bora starehe. Alafu kuna mengine ukiacha hapo hata ukiachia maagizo, ukikaa huko huna amani. Kwa hiyo Mungu akamwambia mwanaume, ishini na wake zenu kwa sababu kuna kitu hakiko ndani ya mwanaume, kiko ndani ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke hata asipoambiwa atakitumia. Sasa Esther aliheshimu mume akamwaga. Changamoto ya huyu mwanamke huyu Mshunami, hajui kuendesha punda, ambapo itakuwa mume wake ampeleke, kwa sababu ni tatizo la mtoto. Kwa kuna vitu wanawake, yani kuna vitu, kuna saa unatamani hata uendeshe pikipiki, maana unataka kupeleka unga mashine, unaambia mtoto wa kiume haendi, unamwambia baba nani hatokei, mpaka unatamani ningekuwa naweza kuendesha hii pikipiki, uta nimeshaenda nimerudi. Ndio ilikuwa kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo sasa kuna spidi iko kwenye akili ya huyu mama, kuna mwendo iko kwenye akili ya huyu mama kutokana na hali ya mtoto, lakini huo mwendo hawezi kupresent. Kwa hiyo anamwambia unaendesha, naomba usinipunguzie mwendo, kuna spidi yangu nataka, naomba wewe weka tu spidi, nikiona imezidi nitakwambia punguza. Bwana apewe sifa. Huyu ndiye mwanamke kwamba udhaifu wake wa kushindwa kuendesha punda haujamfanya akakata tamaa ya kufuata jambo lake. Changamoto ya kwamba lazima nimepata shida, mume wangu hajajali, haijaondoa yeye kumheshimu mume wake, bado amemheshimu na amemwomba ruhusa. Pamoja na kwamba amebaki pale amelala, mama anapambana na jambo lake bila kuangalia sijui fulani anisaidii, fulani aniangalii. Mama uliko mahali hapa, kuna vitu ukisubiri watu wakusaidie utadodea hapo. Kuna vitu vingine inabidi tu uchukue hatua kwa imani. Mwambie Mungu, nipe mtu wa kusimama na mimi. Mungu atainua mtu, hata kijakazi atasimama na wewe. Uhakikishe kwamba unaondoa mauti. Haleluya. Usiseme ameniachia mwenyewe, na hiyo ndio shida kubwa ambayo tunapata. Anasema ameniachia peke yangu, ameniachia peke yangu. Wewe pambana na hicho kitu, kwa sababu inawezekana mzigo Mungu amekupa wewe. Biblia inasema ile neno usinipunguzie, akamwambia usinipunguzie mwendo. Kwa Kiingereza anasema alimshurutisha, kwa sababu pia ana mamlaka. Haleluya. Amen. Akaanza safari yake, akaenda kwa mtumishi. Niliwaambia pale mwanzoni kwamba baadhi ya wamama wamekatisha mabinti zao tamaa ya kuolewa. Kwa nini? Wanakiri maneno mabaya. Lakini aliulizwa mwanamke, mumeo hajambo? Wewe hujambo? Mtoto hajambo? Je, ndoa yako inaenda vizuri? Kabisa. Yule mama alijua siri ya kwamba maneno ni roho. Kwa yule mama hakuna mahali alikiri kwa kinywa chake mtoto wangu amekufa, kwa sababu aliona uzima ndani ya mtoto wake. Katikati ya umauti aliona uzima. Kwa hiyo kutokupumua kwake hakukupunguzia mwendo. Kama angeshika mtoto amekufa, asingeanza ile safari. Anaenda kusumbua mtumishi wa Mungu nini? Lakini yeye sitaki kujua habari za kufa. Sitaki kujua habari za kwamba sijui kuna laana kwenye familia. Sitaki kujua kwamba huyu mwanaume hafai. Sitaki kujua kwamba hakuna hela hapa nyumbani. Bandikeni yale makitu yale, pato kote tutakula leo. Na kabla usiku haujaingia chakula kitakuja. Haleluya. Usinipunguzie mwendo. Hata kama unaona kuna umaskini hapa, usinipunguzie mwendo. Hata kama unaonekana kuna mapoza hapa, leteni chumvi. Mapoza yataondoka. Mji hautazaa mapoza. Nimeletwa, nimeolewa huku kwenye laana, ndio Mungu ameniamini ili nije niondoe hizi laana. Nisipoondoa mimi, kuna kitu nitakizaa kitakuja kuiondoa hii laana. Haleluya. Eunike akashindwa kuondoa misingi mibaya kwenye familia, akaiacha kwa Loisi. Loisi akamleta Timotheo. Na wewe unataka kama mwanamke uamini hivyo.
Hali hapo, unaonaje? Familia ni nzuri, huyu baba ni mzuri, hawa watoto ni wema, ni wacha Mungu, ninamuona Bwana Mungu hajaniacha, hatujalala na njaa. Kiri mema ambayo unaona Mungu akitenda katikati ya maisha yako. Usijipunguzie mwendo kwa kutamka tu mabaya mabaya mabaya. Huyo mama alizuia mdomo wake mpaka dakika ya mwisho, hakusema mtoto amekufa. Sababu muda wetu umeenda. Yule mtumishi alirudi pale, Biblia inasema akajinyosha juu ya yule mtoto mara kadhaa. Yule mtoto akapiga chafya, akatoka kwenye hicho kifo. Yule mtoto alifufuka akaishi tena. Ni nani aliyefufua? Sio yule mtumishi. Imani ya mama. Imani ya mama. Sadaka za mama. Wakati wa mateso umefika na mimi niliekeza vingi kwako Bwana. Mungu akamtukuza katikati ya zile nyakati. Rafiki zangu, ni nini kinakupunguzia mwendo? Ni nini kinakupunguzia mwendo? Haya nitayasema kwa kusoma tu. Namna unavyoweza kumaintain ama kuutunza mwendo wako. Mwendo, yani unavyoenda hivi, kisitokee kitu kikakupunguzia spidi ya maendeleo, spidi yako ya kumcha Bwana, kikakurudisha nyuma. Unawezaje kumaintain? Unawezaje kuutunza mwendo wako? Uwe na mwendo usiopungua, mwendo wa wastani au mwendo mkubwa wa kufikia makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Cha kwanza, uwe na kifua cha kuweza kubebana na jambo bila kusema sana. Usidhalilishe familia yako, usidhalilishe watoto wako, usidhalilishe kanisa lako. Nimeshaongea sana, hii haihitaji tena kuongea tena. Jifunze kufunga mdomo wako katika kukiri mambo mabaya, matatizo. Wewe tu ni mtu wa kulia tu. Tangu umeingia kwenye familia, tangu umekuwepo hapo kanisani, hakuna hata siku moja umeona kitu kizuri kimefanyika kanisani. Hakuna hata siku moja umeona jambo jema kwenye idara. Wewe ni hizi idara tu zimezidi, zimezidi, kila kitu ni imezidi, ni maneno maneno maneno. Hiyo unaumba mambo mabaya. Kwa cha kwanza, unatakiwa una kifua cha kuweza kubebana na jambo lolote unalokutana nalo bila kusema sema ovyo au bila kusema sana. Jambo la pili linaloweza kukusaidia kumaintain mwendo wako, uwe na uwezo na akili ya kuwapuuza wataabishaji bila kugombana nao ama kuwavunjia heshima yao. Mtaabishaji anaweza kuwa mtu yoyote, hata mimi mchungaji, hata mwinjilisti, hata mzee wa kanisa. Kuna mtu shetani akitaka kufanya jambo lake anamvaa mtu yeyote yeyote. Sasa kinachoweza kusaidia ni wewe usishindane na mtu, uwe na uwezo na akili ya kuwapuuza wataabishaji bila kugombana nao ama kuwavunjia heshima yao. Mtu mmoja anaitwa Abigaili na mume wake Nabali. Samueli wa kwanza 25:3. Samueli wa kwanza 25:3. Huyu mwanamke alikuwa na mwanaume mpumbavu, alimtukana mfalme Daudi. Biblia inasema lakini Abigaili alikuwa mama mwenye akili na uwezo. Akaenda kumwombea mume wake msamaha, familia yake ikapona. Samueli wa kwanza mlango wa 25 mstari wa 3. Mwanamke, uwe na uwezo, uwe na akili wa kupuuza wataabishaji bila kugombana nao ama kuwavunjia heshima. Mtu amekuwa kwazo kwake, umheshimu bado. Mume anakuwa changamoto kwako, umheshimu bado. Usishindane naye. Uone namna ya kupambana na jambo lako. Namba 4, mwanamke uwe na imani.
Ya tatu.
Ya tatu, eh? Yeah, sure. Uwe na imani iliyoambatana na matendo. Uwe na imani iliyoambatana na matendo. Yule mama alikuwa na imani kwamba mtoto wake atafufuka, lakini hakuishia tu kuamini pale. Alichukua kitendo akamlaza pale kitandani kwa yule mtumishi, akiamini hapa ndo pana upako. Alafu akapiga mbio kwenda kutafuta msaada. Uwe na imani iliyoambatana na matendo. Namba 4, mama uliko mahali hapa, ili mwendo wako usipungue, uwe na roho ya kujitolea kwa mambo ya Mungu. Jitolee kwa mambo ya Mungu bila kusukumwa, bila kulazimishwa, Bila jitoe kwa moyo wako wote kwa mambo ya Mungu. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 36. Matendo ya Mitume 9:36. Dorcas alikufa, lakini watu walipiga kelele wakasema, jamani, huyu mama hakustahili kufa, alikuwa anajituma sana, alikuwa anashonea watumishi. Mujifunze kutunza wachungaji, mujifunze kutunza wainjilisti, mujifunze kuhudumia madhabahu. Ninyi ni idara ya kina mama, nguvu ya kanisa iko mikononi mwenu. Jitoe kwa nguvu zako zote, hata saa ambayo hauwezi kuomba, wala usitegemee unayemtendea hayo, sijui ni mchungaji wako, utegemee labda atakufanyia kitu kikubwa. Wewe fanya kama kwa Bwana. Saa Mungu anakuhudumia wewe, atakuhudumia kwa watu usiowajua.
Amina.
Dorcas alikufa. Alikufa. Watu walipiga tu kelele, watu wengine akafufuliwa. Kinachotesa wa mama ni pale anataka akifanyia kanisa kitu, kanisa limtaje kila saa, mchungaji kila saa, sijui hata akufanyie uinjilisti akuombee kila saa. Hiyo mambo haiendi hivyo. Hapo tutakwama. Chochote unachofanya, fanya kama kwa Bwana.
Amen.
Na ukijua kabisa kwamba watumishi wanaokuhudumia wana mambo mengi na wao ni wanadamu, sio kwamba kila saa tu anaweza kurudisha fadhila kwako. Sasa unaweza kufanya kitu hata usionekane, hata mtu asithamini ulichofanya. Sasa utakata tamaa kama unamfanyia mwanadamu. Namba 4 au 5. 5. Mama, uwe mama wa kuomba na kutafuta uso wa Mungu. Hapa ni la muhimu sana ile wa mama. Tuwe na utamaduni wa kuomba, tuwe watu wa maombi. Esther, kasome kile kitabu cha Esther, tushasoma tena. Nafikiri miaka miwili iliyopita. Esther alihamasisha kanisa liombe. Likaomba na wakapata breakthrough ya kutoka katika kitanzi cha kuuawa Waisraeli wote. Na mwisho, jambo linaloweza kusaidia mwendo wako usipungue ni unyenyekevu. Tumejifunza kwa yule mama, usishindane rafiki yangu. Usishindane. Usishindane, kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu, lakini uwe na akili sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa mnyenyekevu lakini uwe na akili. Tumeshuhudia kwa mama ambao wameuawa kwa kupigwa na waume zao. Wako, kuna vitu vingi vinatokea ambavyo sio vizuri vinawapata kina mama. Asa uwe mnyenyekevu, lakini upime pia unyenyekevu wako na hali unayopitia na hatima, uone. Hapa nakosa maneno mazuri ya kusema, lakini njia nzuri ya kusaidia hapa, maana kuna uwe mpole kama ua na mwerevu kama yeah.
Nyoka.
Fikiri inaweza ikawa tafsiri nzuri ya unyenyekevu. Uwe mnyenyekevu lakini usiwe mjinga. Uwe mnyenyekevu lakini usiwe mjinga. Nakosa maneno mazuri ya kuongea hapa rafiki zangu. Lakini unyenyekevu wako usije ukaupeleka kaburini. Unawezaje kufanikiwa katika hili? Ni kuwa na mentorship. Kuwa na mtu mzuri wa kukushauri. Uwe na mama au bibi au mchungaji wako, mtu yeyote ambaye umeona ana hekima, ili unapoona kuna mahali panaenda kukupeleka pabaya zaidi, upate ushauri, mtu akushauri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Roho wa Mungu asaidie kusema hicho ambacho nimeshindwa kukisema. Lakini nirudie tena kusema kwamba kutokana na hali tunazoona sasa hivi, shetani amewaingia watu na mambo mabaya yanaipata jamii. Biblia inatuongoza kwa wanyenyekevu, na unyenyekevu ndio sifa ya ushindi kwenye maisha yetu. Lakini unyenyekevu ulioambatana na hekima. Hekima ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi ambayo hayaleti majuto mbeleni. Huwezi kufanya kwa usahihi zaidi ya kiwango chako cha ufahamu, na hauwezi kujua zaidi ya kiwango chako cha kujifunza. Huwezi kujifunza. Elimu is a transfer of knowledge from one person to another. Elimu ni kuambukiza ufahamu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo elimu inaleta hekima. Asa kama huna elimu juu ya jambo unalopitia na unaona linakuumiza la kupeleka mahali pagumu, itafute hiyo elimu kwa kutafuta ushauri kwa anayejua, ili mradi awe ni mshauri sahihi. Inamisha kichwa chako tumshukuru. Baba, asante kwa ajili ya neno lako.
Roho Mtakatifu ukalifanye baraka kwa wamama ambao wamelisikia. Na Roho Mtakatifu tuongoze kupitia programu zinazoendelea kama ambavyo imeandaliwa na uongozi wa kanda, kwa maana ya mwenyekiti wa kanda na mwenyekiti wa idara. Asante Mungu, maana utaenda kukamilisha lile ambalo limekufanya ukatukusanya mahali hapa, katika jina la Yesu, amen.
Amen.